Vipi Tanzania bana, Uzuri-Tv hapa tumefika hapa Mabibo sokoni kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na changamoto zinazopatikana pale wilaya ya Hanang, mji mdogo wa Kateshi, mkoa mzima wa Manyara, kuhusiana na changamoto zilizowakuta. Tunafahamu kabisa vifo zaidi ya 70 na majeruhi zaidi ya 45, lakini kuna ndugu jamaa na marafiki washikaji zetu nataka tuzungumzie kuhusiana na kwa nini wasanii wetu wamekuwa wako nyuma sana kwenye majanga kama haya na sehemu kama zile zina mashabiki zao kibao. Inakuwaje?
Freshi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani mzee?
Mimi naitwa Chui askari.
Chui, mtu mbaya.
Yeah. Yeah.
Mambo yanaendaje?
Aisee sana mwanangu.
Mishe gani Mabibo hapa?
Mabibo si mnakimbiza na beba mizigo na ya magari nikaona unavyojua.
Au sio?
Yeah.
Bana, tumesikia majanga ya Manyara kule.
Majanga tumesikia wote wa Tanzania.
Lakini wasanii wetu design kama vile wameishia kuposti tu kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona wanaposti mafedha au magari ya kifahari, lakini hatujaona mwitiko wowote wa wao kwenda Manyara na kufanya chochote. Unadhani hii iko sahihi?
Mimi ninavyoona iko sahihi kwa upande wangu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Manyara kuna mashabiki wao kule na wale ni Watanzania wenzetu na wenyewe tupo wana uwezo wa kifedha. Wanaweza wakafanya lolote. Kwa mfano wakatoa misaada kule ya ujenzi, watu wapate maeneo ya kuishi, mazingira, ofisi, kazi, watu wamepoteza ofisi zao Manyara kule, waende wasaidie, sio watu watoa hela tu. Watu watupa hela tu kwenye mabao, kwa wakati hata wanateseka Manyara ndugu zetu, zinakuwa dharau, zinakuwa dharau, zinakuwa dharau.
Zinakuwa dharau.
Yeah, zinakuwa dharau.
Lakini si wako busy na mashow nini unyama.
Mashow wapi tu Nyamwezi tu, dakika ya mwisho shobo anafuatiliza mambo ya shobo tu, mambo ya ukweli hayafanyi, wafanya mambo ya shobo tu, wafanya mambo ya shobo tu, wafanya mambo ya shobo tu. Mambo kama haya umuhimu hajichanganyi. Ingekuwa masuala ya birthday hapo, masuala ya nini ya ujinga ungeona anatoa hela. Ingekuwa masuala ya birthday hapo, masuala ya nini ya ujinga ungeona anatoa hela. Ingekuwa masuala ya birthday hapo, masuala ya nini ya ujinga ungeona anatoa hela. Ila masuala kama haya ya nchi ya kifaida hafanyi chochote tu.
Hawafanyi.
Ujinga tu.
Unadhani sasa Diamond Platnumz huyu hapa, wewe ungemwambia kitu gani? Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii giant ambaye amejitanua Afrika na pesa. Wewe ungemwambia nini?
Nikaamini ningekuwepo, yani au nikipewa uwezo niongee na Diamond, nitamwambia amalize tu kwa watu wa Manyara, kama kuna uwezekano atafutie viwanja huko arudishie watu mitaji yao ili watu waendelee kuishi. Ana uwezo wa kifedha na riziki anazo. Ana uwezo wa kifedha na riziki anazo. Riziki anazo. Riziki anazo. Kama unavyojua Simba maisha yake anaishi yenyewe ni ya pesa, yani ya kiutu. Maisha yake anaishi yenyewe ni ya pesa, yani ya kiutu. Maisha yake anaishi yenyewe ni ya pesa, yani ya kiutu. Ana pressure yoyote, anaweza akasaidia watu wote yeye mwenyewe. Anaweza akasaidia watu wote yeye mwenyewe bila msaada mtu yoyote.
Kwa peke yake Diamond Platnumz anaweza akaimaliza hii.
Anaweza akamaliza tatizo. Anaweza akamaliza tatizo.
Diamond Platnumz anaweza akaimaliza hii.
Ana pressure yoyote, anaweza akasaidia watu wote yeye mwenyewe.